Na wengine nawasikia wanazungumza waliokuwa wajumbe kwenye sekretarieti hiyo, na wahakikishia tulipoteza kiongozi jasiri aliyetuongoza namna ya kukabiliana na ugonjwa huo, na hata baada ya kufa ule mpango na mkakati wake ndio ulioutuvusha, na Mama Samia ndiye aliyepokea kijiti cha mkakati huo. Sasa mimi sipendi kujibizana na watu nisioonana nao uso kwa uso. Maana ladha ya mjadala ni kujadiliana uso kwa uso. Msiwe na mashaka Watanzania wenzangu, huyu kiongozi wetu ana utulivu wa aina yake, ana ujasiri na umakini wa aina yake, kwa sababu hali hiyo ilihitaji utulivu, ilihitaji umakini, ilihitaji